Mambo vipi mwanafamilia wa M15 TV? Hapa ni kaburi moja. Baada ya wananchi jana kutakata pale KMC Stadium, nimeamua kumtafuta shabiki nguli mwenye mitazamo fulani hivi ya kiutofauti, ila sijui kama ni mwanachama au ni nini, aelezeni kwa namna gani ameona chama lake. Dosa Yanga.
Yes.
Umeona chama lako?
Karibu sana brother.
Aliona jana.
Karibu sana, karibu sana, karibu sana.
Umefunga?
Yes, ninafunga na Arafa leo. Na ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ametuagiza na alhamdulillah leo nimetekeleza. Na nichukue fursa hii kupitia M15. Kesho tukipata uhai ni Idi. Wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na World Perfume, karibuni sana Kigamboni.
Watu bingwa kabisa.
Watu wa maana sana.
Watu kwa nguvu kabisa.
Chetezo kipo?
Ah, mapema.
Njoo na ule mtungi wa chetezo.
Na udi yake.
Na udi wake. Wife anataka kunukia. Si unajua wife mweupe anataka mambo ya kunukia nukia. Karibu sana nyumbani.
Asante kaka.
Mke mweupe.
Asante. Bwana Dosa, umetazama jana Young Africans dhidi ya Namungo wakiibuka na ushindi wa goli 3-1. Stori kubwa ni Allan Okello, mchezaji bora wa mchezo. Yanaongewa mengi, wanaongea mengi. Mimi ikiwa nimeagizwa tu kwamba wanamfananisha na mtu fulani. Hebu kielezee kiwango cha Allan Okello na performance ya timu yako hapo jana.
Kwanza niwapongeze wachezaji, kazi kubwa sana wamefanya. Lakini vile vile pia nimpongeze mwalimu Morini. Ameonyesha utofauti wake mkubwa kati yeye na Pedro. Pedro mzunguko wa kwanza alikutana na Namungo. Kiwango alichokionyesha tulikiona sisi kama wananchi. Lakini jana mwalimu Morini amekuja kitofauti sana. Amekwenda kuonyesha utofauti yake yeye na Pedro. Kwa hiyo mimi niungane na wale wote ambao waliamua ama walisadiki kuachana na mwalimu Pedro. Kwa sababu niliamini ili Yanga iwe bora inahitaji mwalimu mzuri. Ili Yanga icheze mpira ambao sisi kama wananchi tunauhitaji ni lazima iwe na mwalimu mzuri. Kwa hiyo leo kwa dhati ya moyo M15 nyinyi mashuhuda. Leo nampongeza sana mwalimu Morini. Amefanya kazi. Jana mambo angebadilika. Mambo angekuwa ni magumu kama tungepata matokeo zaidi ya ushindi. Sababu mimi najua Yanga anapokutana na Namungo kuna timu anakutana nao nyingine.
Alawi kadogo.
Yanga anapocheza na Namungo ni dhahiri kwamba kuna watu wanategemea kwamba hii mechi itakuwa ni ngumu. Na mimi niliamini hii mechi itakuwa ni ngumu kwa sababu watu wengi wanaozunguka Namungo wana vinasaba na timu nyingine. Leo hakuna mtu atakikataa kwamba mwalimu wa Namungo hana mahusiano na timu ile ambayo sisi ni washindani wetu. Leo mtu hawezi akakataa kwamba mwalimu wa Namungo aliwahi kuwa mwanachama, aliwahi kuwa kocha wa timu ile ambayo sisi ni washindani wetu. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba ule mchezo ulitarajiwa kuwa ni mgumu. Na mimi sikushangaa kwamba Namungo alivyokomboa lile goli. Niliona kawaida kwa sababu Namungo alikuja kimkakati. Na mimi niwapongeze sana watu wa kanda maalum ya matawi ya Dar es Salaam. Nyinyi hamjua ya mambo ya siri.
Tuope Dosa.
Lakini hawa jamaa wanafanya kazi kubwa.
Ya uwanja.
Wanafanya kazi kubwa sana. Yaani leo ukiwapongeza wachezaji wa Yanga, ukiwapongeza viongozi wa Yanga, ukimpongeza mwalimu wa Yanga, kuna mzee wangu mmoja anaitwa Shabani, mwenyekiti wa matawi kanda maalum ya Dai. Shabani Mgonja huyo. Pamoja na kumsahau mzee wangu Kigogo iko. Iko mimi nakiita Kigogo mzee Msumi. Kigogo hicho. Na ukitaka kujua Yanga ni watu gani kamguse yule mzee. Hawa watu wamefanya kazi kubwa kwenda kuiandaa ile mechi. Ile mechi usiku ambao watani zetu wanamaliza ile mechi palikuwa na mambo mengi sana.
Sasa Dosa ukuwepo unajuaje?
Brother, intelligence hii.
Unatutisha Dosa.
Intelligence hii ya kujitegemea lakini.
Ah, sio ya kwenye mfumo.
Ya kujitegemea. Nina vitu ambavyo wewe huvijui Fabi. Lakini kwa kuwa hapa sio mahala pake, tuzungumze dakika 90. Mwalimu Morini ni mwalimu ambaye ameibadilisha sana Yanga.
Tunaweza tusimwamini kwa kumpa timu moja kwa moja, lakini kwenye hizi mechi ambazo tumembakiza kama mwalimu mkuu, si ndio? Mwalimu ametusaidia, ameonyesha utofauti wa namna timu inavyokuwa na ameonyesha utofauti wa timu inavyocheza, na hii ndio Yanga ambayo sisi tunahitaji. Yaani Yanga haiwezi ikae na kwenda kucheza na Dodoma alafu ikawa sisi tunapaki basi. Hatuwezi ikawa tunakwenda kucheza na Namungo alafu mwamuzi ndo anakwenda kuonekana kwamba yeye ndo amewasaidia Namungo, ametupendelea sisi. Haiwezekani. Kama tukiendelea na moto tuliokwenda nao jana, mimi nainua mapanga juu, Yanga bingwa.
Kama
tukiendeleza moto ambao tumecheza nao jana, mapanga juu, Yanga bingwa.
Kama JSM.
Mapanga juu, Yanga bingwa.
Umeipiga
kwa sababu hii ndio mechi ambayo binafsi nilikuwa naamini Yanga naweza kapata angalau suluhu binafsi, kwa sababu Namungo kama nilivyosema wana element na timu fulani, lakini kwa kuwa tumeshinda, neno pekee ambalo mimi naweza nikasema asante Mwenyezi Mungu, asante Molini, asante Allan Okello. Wewe kwenye ngo hizo mimi uniwezi.
Asante.
Asante Mungu, asante Molini, asante Allan Okello
kwa ushindi wa jana au kwa mwendelezo wa ushindi.
Superb sana. Superb sana. Kama tungepata hata suluhu, lawama ningelijua angepelekewa DGDR kwenye lile goli. Lawama pia lingemhusisha Bakari Nondo Mwamnyeto, beki wangu wa nyumbani. Lakini kwa kuwa tumeshinda, basi ni kuwapongeza wachezaji wote, technical staff, lakini Allan Okello sina maneno ya kuzungumzia zaidi, niseme asante Mungu kwa kuwa kuja kucheza timu. Allan Okello amesajiliwa na nani pale Yanga? Ni kocha alopita au?
Si engineer alivuka.
Tuliambiwa usajili asajili kocha.
Dirisha dogo. Alivuka.
Alivuka mwenyewe. Superb sana. Ametisha kwenye usajili wa Allan Okello.
Ni kuona.
Nimesema ametisha.
Ufuatilie.
Fabi nimesema ametisha. Mbona unataka kuleta mambo mengine? Ametisha.
Tukiachana na mchezo wenu wa jana Namungo dhidi ya Yanga, weekend iliyopita kabla ya wewe kucheza alicheza mtani wako na matokeo fulani hivi uliyaona. Tuelezee ile moment ya ile penalty na namna ya upigaji kwa upande wako, unaelezeaje na kiwango kizima cha mchezo ule pale?
Kwangu ilikuwa ni clear penalty.
Upigaji wa ile penalty,
Ufungaji wa goli haukuwa na sababu za kukubaliwa, lakini kwenye tukio lililosababisha penalty kwangu mimi ni clear. Kwenye tukio lililosababisha goli kwangu mimi unclear. Kwa Kiswahili fasaha, Simba walinufaika kweli kwa penalty, lakini Simba walinufaika zaidi na lile goli ambalo mwamuzi aliamua kuwapa,
ambalo sio.
Ndio maana nikasema penalty ilikuwa ni clear, lakini goli tukio lake lilikuwa ni la kimazingira, Kwangu mimi lina walakini, lakini kwa kuwa kashinda, mimi binafsi nimempongeza kwa kuendelea kutoa chachu ya ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu mimi ninavyoifahamu Yanga kwa umri wangu na ninavyoifahamu Simba kwa umri wangu, ile mechi Simba angetoa suluhu, ligi ingekuwa imeisha pale.
lina walakini fulani. Ule Yanga bingwa. Ongeza kuimba.
Kama angetoa suluhu ile mechi, ligi ingeisha pale. Lakini kwa kuwa kashinda, basi tuendelee kumtafuta bingwa mpaka dakika ya mwisho, na hii ndio raha ya ligi. Yaani sisi hatuwezi tukawa kama Spain ama tukawa kama Paris kule, bingwa anapatikana kabla mechi 8. Hiyo itakuwa sio ligi. Ligi watu wapambane, wanaume waingie kazini, jasho limwagike, dakika za jioni bingwa apatikane. Tuna nafasi ya kuwa mabingwa kama Yanga, lakini bado naendelea kusema Yanga ana kazi ngumu ya kufanya kuhakikisha anakwenda kuchukua ubingwa huu.
Ana kazi
ngumu sana kuhakikisha anakwenda kuchukua ubingwa huu
kwa michezo iliyobaki,
kwa michezo iliyobaki, lakini pia kwa namna mpinzani wake anavyokuja.
Kwani Yanga akishinda michezo yake yote na Mtani akishinda michezo yake
Yanga bingwa. Lakini mmezungumza kwa namna mechi zake zilizobaki, kwa namna mechi zake zilizobaki. Unajua ukiangalia features Yanga mechi nyingi sana atacheza mikoani. Na sisi tunajua ili uisumbue Yanga, ili uisumbue Simba, at least ukacheze nao mikoani, sio nyumbani. Nyumbani wanaweza wakacheza mechi 10 wakashinda zote 10. Lakini ugenini wanaweza wakacheza mechi 10 wakakupa sare moja. Wanaweza wakakupoteza moja, 9 wakashinda. Kwa Yanga ana nafasi ya kuwa bingwa, lakini sio kwamba kitu ambacho sisi mashabiki tunasema. Wachezaji wenyewe wanajua kwamba hii ligi ni ngumu. Kocha mwenyewe anajua kwamba hii ligi ni ngumu. Mpaka viongozi wanajua kwamba hii ligi ni ngumu, na ugumu zaidi unaletwa kwa sababu mpinzani safari ameimarika. Na ugumu unaletwa kwa sababu mpinzani safari naye amedhamiria kuwa bingwa. Kwa wachezaji wana kazi ya ziada, mwalimu ana kazi ya ziada, vile vile pia mashabiki wana kazi ya ziada kuhakikisha wanaisupport timu yao. Vinginevyo tutakuja kusema hapa kauli ambayo sisi waumini wa dini tunasema, haitomfaa mtu mali yake na atakacho kichuma.
Haito?
Hayo maneno ya maandiko Fabi.
Haitomfaa nini?
Haitomfaa mtu mali yake na atakacho kichuma. Yaani unaweza ukapambana kweli kweli kutafuta mali, lakini dakika mwisho mali yako ikayeyuka. Na hiyo itakuwa haina tofauti na Yanga kikosa ubingwa. Kaongoza ligi takriban miezi 8. Alafu dakika ya mwisho akose ubingwa. Wachezaji wana deni.
Wewe kuna michezo unaona likitokea.
Football, everything can happen. Kila kitu kwenye mpira kinatokea. Na kila kitu kinatokea ukijiamini zaidi. Yaani leo Yanga akijiamini kwa 100%, akisema mimi ni bingwa hawezi kuwa bingwa.
Akifanyaje?
Akijiamini kwa 100%, akisema yeye ni bingwa hawezi kuwa bingwa.
Wewe GSM anakosea kusema Yanga bingwa.
Yeye hachezi.
Si Yanga.
Yeye hata ubingwa Yanga ukikosa huwezi kwenda kumdai. Amesha play part yake.
Wewe unakosa wachezaji.
Wachezaji ndio watakaolaumiwa. Yeye tajiri kashasema Yanga bingwa, lakini bado kaeka bonus milioni 700. Utakuja kumlaumu huyo?
Wazito.
Utakuja kumlaumu. Ndio maana nakwambia ubingwa haupatikani kwa sababu kina Kizinga wanasema Yanga bingwa. Ubingwa haupatikani kwa sababu kina Baraka wanasema Yanga bingwa. Hakuna mambo kama hayo. Ni lazima wachezaji wajue uwajibikaji ndio unatupa sisi ubingwa.
Kwa uchungu Dosa.
It's my team.
Ya kuzoea hii.
Yanga ni timu yangu brother. Hisia zangu ziko pale. Sio hisa, hisia.
Nafikiri hisa.
Hisa ninayo 51%, si wanachama.
Hauna kadi.
Eh? Sasa kadi umefikiri ni nywele kila mtu anaziona?
Kwenye leja kule Sekeli ya
Kaangalie kwenye leja.
Sekeli ya kuona.
Kaangalie.
Sekeli anasema kuoni.
Sekeli mgeni pale.
Na vitabu lakini sasa
Nimekwambia hivi Sekeli ni mgeni. Lakini Sekeli ukimpelekea msaafu ukimuuliza Dosa ni mwanachama atakwambia yes ni mwanachama.
Ukimpelekea
msaafu atasema
yeah, hivi hivi.
Hivi hawezi kusema. Moja analinda mahusiano yake na watu. Lakini ukimpelekea kitabu cha Mungu, sababu Sekeli ni muumini wa dini kweli kweli. Anafanya tu yale mambo lakini ni muumini kweli kweli. Na akanipigia jana akaniambia baba kesho mimi niko kwenye Arafa. Niko kwenye funga leo.
Leo sasa tumpigie
Leo ukisema umpigie Sekeli vipi kuhusu Dosa ni mwanachama, anakuambia yes ni mwanachama. Lakini baada ya Eid ukimpigia anakuambia ana wasiwasi na wanachama wake. Huyo ndo Sekeli namjua, lakini nimpongeze sana rafiki yangu. Moja, kwa kupata nafasi adhimu kama ile, kwa kupata nafasi kwenye taasisi kubwa kwenye bara la Afrika. Lakini wananchi na wanachama wanapaswa sana kumuunga mkono Sekeli.
Wakuliba.
Wananchi wanapaswa sana kumpa ushirikiano na kumuunga mkono sana Abdalla Sekeli. Kazi anaoifanya mimi mwenyewe siwezi.
Kazi anayoifanya?
Mimi mwenyewe siwezi.
Maswali.
Kwa nini usiweze na wewe ni mwanachama?
Ameaminiwa. Na mtu hawezi kuweza kila jambo, Fabi. Ndio maana nikasema hivi, kama kuna namna mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga wanapaswa kumuunga mkono ni Abdalla Sekeli. Mimi ni rafiki yangu yule jamaa. Ni rafiki yangu. Yaani Abdalla Sekeli mimi natarajia anapoweka pale swala la watu kuwa wanachama, basi asikose hata wanachama 100 kwa siku moja.
Anapata.
Anapata.
Yes.
Mungu aendelee kumsimamia.
Amen.
Mungu aendelee kumlinda.
Amen.
Nataka kusemaje Fabi?
Line yako.
Sasa shida yako ndio hiyo, umekuja kwenye line. Mimi yule jamaa ni mshikaji tu wa kuchat naye kwenye Insta basi.
Ah, Dosa.
Akiposti pale vitu picha zangu za ovyo na mimi na like na comment basi.
Ah, Dosa. Sio mwanao kabisa.
Ah, wewe unaposema line yangu unamaanisha nini? Kwamba naokota? Mimi siokoti pale, lakini la msingi,
Anaweza akafanya kitu sasa hivi ukashangaa.
lakini la msingi nafanya sikukuu kesho. Lakini la msingi mashabiki wa Yanga, Yanga inapata ushindi sawa, lakini wamuunge mkono Abdalla Sekeli. Sekeli hahitaji hela zetu. Sekeli anachohitaji ni kutumia 29,000 yako kutoka kwenye ushabiki kuwa mwanachama. Fabi, waambie wanachama wa Yanga waliokuwa mikoani wamuunge mkono Abdalla Sekeli. Na hawa waliokuwa Dar es Salaam hawa, kuna siku nitakuja kusema nao. Sababu mimi najua mmoja mashabiki ambao hawaiungi mkono klabu yetu ya Yanga ni mashabiki wa Dar es Salaam.
Wengi wanasema lipa wewe na sisi tulipe.
Mimi nilipe? Wanataka mimi nilipe? Sasa mimi nilipe mara ngapi?
Waoneshe message.
Basi nitakutumia wewe afu uwekee pale kwenye Insta yako.
Ah, sawa.
Yaani hiyo nitakutumia wewe. Very issue kabisa. Alafu watumie waambie Dosa huyo hapa kalipa. Lakini Yanga kwa namna alivyocheza jana, kwa kiwango alichokionyesha jana, ni rahisi sana kusema Yanga bingwa.
Ni rahisi sana
kusema Yanga bingwa
bila kupepesa macho.
Bila kupepesa macho. Ni kweli ana mechi ngumu, ana mechi za kimkoani, lakini kaangalia anavyocheza, kaangalia namna anavyotafuta magoli. Tukikaa chumbani, hata wapinzani wenyewe wanasema kuna kufunga paka kengele. Ni rahisi sana kusema Yanga bingwa basi.
Dosa, umeongea kwa uchungu sana. Mimi naomba tumalize na hili hapa. Chama Okello. Distinguish between Chama and Okello. Kwa kizungu, unaelewa kizungu?
Utofauti.
Aha.
Mimi nimepita Kayumba shehe. Vitu vimo.
Vitu vimo.
Vitu vimo.
Basi waelezee na watofautishe. Au ukipewa namba 2 Chama na Okello unaondoka na nani? Wote namba 10.
Chama na Okello wana tofauti. Wana tofauti. Chama ana umri mkubwa, Allan Okello ana miaka 26. Wana tofauti. Wana tofauti.
Mapigaji hapo?
Chama ana umri mkubwa, Allan Okello ana miaka 26.
Kiwanjani
Chama anacheza Simba, Allan Okello anacheza Yanga.
Kama ni kwepa.
Ah, fabulous. Ah, jamaa. Unajua Ngoja nikwambie kitu.
Ni kwepa kaka.
Very exclusive kabisa.
Very nini kwanza umesema very Very?
exclusive. Mbona unataka mpaka nikosee? Mimi Kayumba brother.
Exclusive.
Yes. Allan Okello kwa namba zake dhidi ya Chama, Allan Okello ni bora.
Arudie.
Allan Okello kwa namba zake dhidi ya Chama, Allan Okello ni bora.
Ama kuelewa halafu. Kweli umefunga Dosa.
Shida kubwa inakuja ni ku overall Chama mzima.
Ni ku overall Chama mzima,
Chama mzima, yani kwenye miaka 9 ambayo Chama amecheza kwenye ligi yetu.
Ah, hiyo ndo tatizo.
Hiyo Hiyo ndo tatizo. Lakini per season kila mtu anaamini kwamba Allan Okello ni bora kuliko Chama.
Unakosea
Lakini swala linakuja, swala jingine, utofauti wa kufunga. Unajua mimi namheshimu sana Chama na nampenda sana Chama, alivyokuwa Simba, alivyokuja kwetu Yanga, alivyokwenda Singida, kwa sababu ndo mchezaji ambaye alikuwa unaweza ukamzungumzia kwenye ligi yetu kuliko mchezaji mwingine yoyote. Lakini kaangalie msimu huu, mchukue Chama, mchukue Allan Okello, vitu viwili unaweza ukamzungumzia Clatous Chota Chama, vitu viwili. Cha kwanza ni goli alilolifunga ambalo lilikuwa ni la kihistoria, hiyo huwezi ukakataa. Goli alilolifunga ni goli la kiushindani duniani, Chama. Cha pili, kitu alichokifanya Clatous Chota Chama ni kufanya mchezo wa mpira kuonekana ni mrahisi, kuchukua mchezaji bora wa mechi mara 5 mfululizo. Lakini hakuna kitu chengine Chama ambacho kifanya kawa ni cha ziada kwenye ligi yetu. Chama kuhusu assist kasha assist sana. Chama kuhusu kufunga kashafunga sana. Chama kuhusu kuwanyanyasa mabeki kashanyanyasa sana. Shuhuda fei. Lakini kwenye msimu huu ni ngumu sana kumweka daraja moja Clatous Chota Chama na Allan Okello.
Tofauti.
Allan Okello amekuja dirisha dogo. Chama ameanza msimu, lakini bado namba zinamsimamisha Allan Okello. Kwa hata litapokuja swala la nani mchezaji bora wa mwisho, mchezaji bora wa mwisho, sitoshangaa kuona Allan Okello akachukua hii tuzo, kwa sababu ameingia dirisha dogo, alafu amekuja kuonyesha mambo ambayo wachezaji walioanza dirisha kubwa wameshindwa.
Dosa leo kweli alafa.
Na Arafa mimi.
Kweli umefunga Dosa.
Kwa hiyo unaongea kweli au? Mbona kama mazungumzo yamekufurahisha wewe? Au na wewe ni mwananchi mwenzetu?
Alichonganisha kabisa.
Hasikuchonganishi, kwani mwandishi kwa timu dhambi?
Kibongo bongo sio.
Ndio maana nikasema mimi Chama kama tukimfananisha kwa miaka 9 aliochezea Tanzania na Allan Okello, mimi naondoka na Chama. Chama kashafanya mambo yote ambayo Allan Okello anafanya. Yote.
Kwa msimu huu?
Kwa msimu huu ni ngumu sana kuweka daraja moja.
Yaani kiufupi ni kwamba nifupishe, labda utanisahihisha. Ni ngumu Chama kumfananisha na Okello kwa msimu huu, hamfikii. Magazeti hayo. Dosa Yanga afunguka. Ni ngumu Chama kumfananisha na Okello kwa msimu huu, hamfikii.
Nina Arafa leo. Na kesho panapo majaliwa natakiwa nichinje. Kesho panapo majaliwa natakiwa nichinje. Chama Clatous mimi namuheshimu sana kwa miaka 9 aliocheza kwenye ligi yetu. Lakini kwenye msimu huu ni ngumu sana kuweka daraja moja yeye na Allan Okello.
Sasa kama una malizia hapo mwisho.
Nimesema ni ngumu kuweka daraja moja yeye na Allan Okello. Allan Okello kwa muda mfupi amefanya mambo ambayo Chama tangu msimu umeanza yeye hajafanya. Kwa lugha nyepesi, kati ya Chama na Allan Okello, mimi nitaondoka na Allan Okello kwenye msimu huu.
Sio watoka hapo kwenda kusema sehemu nyingine tofauti.
Hii M15. Mungu, juhudi, nidhamu. Asante sana.
Sio kalichonganisha.
Asante sana.
Sio kalichonganisha.
Asante sana.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Nara fashion yache.
Naam. Mungu akulinde.
Nina Arafa leo. Nina Arafa leo.
Hongera kwa maneno mazuri.
Nina Arafa leo.
Najua, lakini kilichonivutia zaidi ni utofauti wa Allan Okello na Clatous Chota Chama. Leo niwaambie tu wana Yanga, Dosa huyu amesimama kwenye haki.
Bwana, asante M15.
Ala.
Na Arafa leo. Unataka vipi kutoa zaka au?
Kesho hiyo.
Inshallah. Nasubiri.
Dukani tunaenda.
Dukani nakuja. Saa ngapi?
Wewe tu.
Na kanzu yangu nyeupe nataka maludi. Unajua maludi fi lugha al-arabia. Manukato hayo shehe.
Nini mari?
Fi lugha al-arabia manukato hayo. Yani ukishachukua perfume pale world perfume pale. Chukua kanzu yako nyeupe safi. Kuna kanzu inaitwa waterproof hizo, unazijua?
Zile zingi maji.
Hizo nilipata, kuna mwanangu mmoja Ni mwalimu mkuu Shinyanga kwa Alfurqan, aliniambia kwa level yako vaa hii kanzu. Anaitwa Mwalimu Rama Ramso. Waterproof. Kanzu haingii maji, haingii soda. Sasa hiyo ukichukua perfume pale World Perfume, afu pita kwenye mbele za watu, unaweza kusema malaika akashushwa kutoka
watu bingwa wale.
Watu hatari Dar es Salaam wale. Na inawezekana pika ni Tanzania nzima. Ila nitaendelea kufanya tafiti.
Nani?
Nitaendelea kufanya tafiti. Lakini World Perfume wanatisha.
Perfume World.
Wanatisha. Mwambie dada. Dosa nataka kunukia Idi.
Ah.
Zimefika au bado?
Achonganisha
na kuchonganishaje? Mimi nilikuwa kuchukua perfume pale 40,000 na paka leo inatoka kesho kutwa.
Unapaka leo?
Inatoka kesho kutwa. 40,000.
Basi kesho tukija kwenye ya kuchinja vile tutakuja na perfume.
Karibu sana ndugu yangu.
Au asubuhi uje pale tuchukue perfume.
Kesho hiyo. Basi nikitoka kuswali na nikichanganya hapo nitapitia Kinondoni pale. Si pale pale kona pale.
Kinondoni studio pembeni.
Duka la kwanza, pili, la tatu.
Juu kuna
Nifa.
No, ndani Hamisa.
Hamisa.
Ya chini.
Chini kuna dada. World Perfume. Imeisha hiyo.
Duka moja kubwa sana.
Nimeliona babu, usimalize utamu. Wewe unachotaka kuambia watu wako wafuate Dosa anachokisema, Dosa anachokitaka.
Shabiki wa Ruki siku hizi Sekeli. Sema Sekeli.
Sasa shida ya Sekeli anakaa Kibaha.
Kwa ile hadi afike mjini
anatumia muda mrefu, lakini kama Sekeli anataka kunukia kweli naye aonekane watu kwenye watu, mwambie apite Kinondoni.
Perfume World.
Perfume World.
Suluhisho.
Suluhisho la kwapa.
Sekeli suluhisho la kwapa hilo.
Abdalla Sekeli mtu bingwa sana, familia hiyo.
Tunamalizaje?
Ni kuwatakia watu Arafa njema, ni kuwatakia Waislamu wote na sio kwa Waislamu sikukuu njema Eid al-Adha. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu tufanye mambo mema, tuache mambo ambayo Mungu mwenyewe ametukataza. Inshallah kesho tutakutana naye peponi. Asante sana.
Pige dua kidogo.
Mungu atufikishe. Mungu atuondolee mabala yote ambayo watu wanatutazamia. Mungu ilinde M15.
Amen.
Na Mungu atulinde sisi.
Amen. Amwombe bosi arudi uwanjani.
Bosi anarudi. Zimbwe anarudi. Kanihakikishia baada ya mapumziko international break tutakuwa naye uwanjani kupambania ubingwa. Mungu ampe afya njema.
Amen.
Mungu amweke.
Amen.
Mungu ampe nguvu kutumikia sisi wananchi.
Amen.
Tunahitaji sana huduma yake. Wale wengine kula ananipa mashaka.
Amen.